Hirizi. Wanaume wameshaifunga kwenye nini? Kwenye suruali. Yesu asifiwe sana. Akina mama na wenyewe wameshazibana kwenye nini? Kwenye sketi zao, mahirizi yamo. Anapocheza vizuri, anajaribu kupiga hapo na mkono, asikie kwamba kimefanya nini? Kako imara hapa, kawezi kakadondoka. Anacheza tu, kumbe anasikiliza kwamba kahirizi kako vizuri tu. Unajua hapa zamani ulipokuwa katika maisha yale ambayo ulikuwa unafanya vitu vyako, ulikuwa na miungu, ulikuwa na vitu miungu, unamwabudu Mungu Baba, kwa sababu unajua huko mwanzoni ulibatizwa katika utoto na nini, ulikuwa katika dini fulani. Yesu asifiwe sana. Ambapo Jumapili kuna kwenda kusali, lakini Jumanne ulikuwa tena unakwenda chini ya mrumba, unakutana na babu na babu mzee na bibi, amevaa kofia ya ngozi ya sungura. Yesu asifiwe sana. Amevaa na njuga kwenye mikono, nyingine ameshatoka kwenye mti, unakutana pale. Mimi hapa nashika Biblia, na yeye anashika yale matumbuli na njuga na waza hivi. Ichacha ichacha ichacha. Yesu asifiwe sana. Ganza mwimwanyi ndaje undebera abana banje endabasize mu maboko yawe uno mwaka wase barime bimbure. Mungu asaidie sana. Wageni samahani, hapa nimezungumza Kibuga. Lakini hapa naelezea jinsi ambavyo tulikuwa tunamwabudu Mungu, lakini tunaabudu na nini? Na miungu. Kuna miungu pale tulikuwa tunaiabudu. Kwa hiyo sasa pale Mungu alipokuwa anaangalia pembeni, ile miungu ilikuwa inatutunza katika ule miungu vile vile. Mungu atusaidie sana. Tunakuwa na nyakati za kutoa dhabihu, tunakuwa nyakati za kupenda kupakulia chakula, tunakuwa basi hayo. Kama kuna wengine ambao mtaviona, sisi tuliviona au hata kufanya tulifanya, lakini huko tumefanya nini? Tumetoka. Tulikuwa sasa wale walikuwa tulikuwa ile miungu ilikuwa inatoa mafunuo ya madawa, tunachanjwa, tunatembea nayo, tunaishi nayo, ili wachawi wakituroga uchawi usitukamate, magonjwa mengine yasitukamate. Lakini sasa huko tumeshatoka. Sasa kama ulikuwa unaishi umechanjwa chale, umepakwa madawa ili wachawi wasikuroge, ili kutana na adui asikuchukue usiku. Sasa hiyo yote imeshavua. Sasa unajua kwa sasa utaishije? Umeshajiweka mikononi mwa Mungu. Utaishije kama wewe sio mpenda ibada, kama wewe sio mshirika maombi vizuri sana, uombe nguvu ya Mungu iwe pamoja na wewe, utaishi kwa namna gani? Itawezekana? Haiwezekani. Na ndiyo maana mchungaji wangu Yesu asifiwe. Makanisa tunayachunga, watu wengi sana, waimbaji wazuri sana wanaimba, na sisi tunaimba sifa, na sisi pia tunaruka, lakini ndani ya makanisa baada ya watu kurudi nyuma kiroho, mafuta yalipopungua ya Roho Mtakatifu ya utumishi, ibada zinakuwa ndogo, maombi hayana nafasi, watu wanakuja kanisani na wana mahirizi. Jamani, mnihurumie, baadaye nitawapa ushirika mtakatifu baada ya kuwa nimewaambia, lakini si sawa. Watu makanisani wakaanza kuja nini? Na mahirizi. Wanaume wameshaifunga kwenye nini? Kwenye suruali. Yesu asifiwe sana. Akina mama na wenyewe wameshazibana kwenye nini? Kwenye sketi zao, mahirizi yamo kanisani na wanakuja. Yesu asifiwe sana. Na anahakikisha ameiweka vizuri ili atakapocheza step wakati anaimba hirizi isifanye nini? Isidondoke. Anakuwa na uhakika. Yesu asifiwe sana. Anapocheza vizuri anajaribu kupiga hapo na mkono asikie kwamba kimefanya nini? Kako imara hapa, kawezi kakadondoka. Anacheza tu, kumbe anasikiliza kwamba kahirizi kako vizuri tu. Haleluya! Bwana Mungu asifiwe. Tatizo tunachanganya, kwa sababu pasipo nguvu ya maombi, nguvu kubwa ya maombi na kuwa mshirika wa kweli katika maombi na kupenda ibada ya nini, lazima vikwazo vitainuka, na katika kuinuka utajitahidi utafute hirizi uweke ili tukusaidie kusolve katika maisha yako.
Ili mkikutana mchawi usiku, kwa sababu huwezi kukemea kwamba na kukemea kwa jina la Yesu, unaweza kahirizi liko kanafanya ili mpofushe macho asikuone. Au akifanya vile vitu vyako kale kahirizi kanadaka vinafanya nini? Vinakwama, havifanyi kazi. Mungu wa mbinguni asifiwe sana. Watu wanakuwa kwa Bwana lakini wanajihami na kwa nani? Na kwa shetani pia. Tatizo kubwa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Lakini kama una uwezo, Yesu asifiwe sana, una uwezo wa nguvu ya maombi, unapenda maombi kabisa kabisa. Jamani, Yesu asifiwe sana. Wewe ukitembea tu, haleluya, ukitembea tu unajua kwamba wewe umeshatoka nyumbani, umeshafunga mamlaka zote mbaya, umeshafunga mizimu yote, umeshafunga na nguvu zote za wachawi, umeshafunga kila kimoja kimoja kinachotoka kuzimu. Unatembea vizuri sana sana sana, wala hakuna mchawi mbele yako kwamba atakuchukua au atakupoteza. Sisi kwetu huku huwa wanachawi wanatoka sehemu mbalimbali. Watu wanakunywa pombe, wanalewa, anakosea njia, anakwenda analala wapi? Anatoka Mkitama anakuja kulala huku Nzaza. Kesho yake gaise, wachawi walinipeleka, kumbe ni ulevi. Alilewa akapotewa na njia. Wanasikia sasa mchawi alikupeleka baadaye akakuachia polini. Kama alikuwa anaendelea kukupeleka, singelikupeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Kama anakufanya kitoweo, anakukanga vizuri sana. Kama anakufuga kama panya ndani ya nyumba anafuga. Hata kama alikupeleka mpaka kuweke porini, hiyo haiwezekani. Ulipotea ukafika mahali pombe zikaisha, basi ukafanya nini? Kukaa mahali hapo. Mungu asaidie sana. Lakini katika ulimwengu wa giza, wachawi huwa wana namna wanaweza wanawachanja watu chale wakiwa ndani ya nyumba zao. Hiyo ipo, wanafanya. Lakini una nguvu ya maombi, wachawi hawawezi. Hawawezi kufanya nini? Hawawezi kufanya mambo yao wakuchanje machale ukiwa katika nyumba yako umelala katika kitanda chako. Haya yanafanyika pale nguvu inapokuwa imepungua. Sema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jaribu Mkristo, jiweke tayari na kujizatiti katika kumwomba Mungu. Sali, jifunze neno la Mungu, alafu uwe mzamaji katika maombi. Utapata nguvu kubwa sana ya kustahimili hata makubwa ambayo yamepangwa na shetani mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni nguzo ya pili. Haleluya. Lakini kama umeshafika kwenye hatua ya kula hata bila kubariki chakula, lakini umebatizwa katika maji yale ulibatizwa yale wale, ile hakuna chochote kile. Unakula chakula utafanya nini? Hujakiombea Mungu akibariki. Ukienda kulala, mtu kimwingine ukimuuliza hivi, katika mwezi huu wa nane ambao mwezi wa saba ulioisha, uliomba mara ngapi na kwenda kulala? Mtu mwingine anamwambia kwamba niliomba siku ile alipokuja mgeni. Yesu asifiwe sana. Yaani ina maana hata unapomaliza kula chakula, ile ibada kusema kwamba nakushukuru Mungu Baba, nimepata chakula siku ya leo, umenibariki, watoto wangu walikuwa safari, wamerudi salama, mke wangu alikuwa katika shughuli ya kanisa, yuko salama na mimi imenilinda, kila kitu imefanikiwa. Hauna. Sasa kweli vijana vikija usiku, utafanya nini? Utapata namna ya uwezo wa kukemea. Vikija ndipo unapata zile ndoto za kuona unateremka wapi? Mkuzimu. Ukienda kesho yake unaamka watu unaambia kwamba nimekutana na ndoto hiyo. Nilikuwa ninateremka kuzimuni, ninapanda ninashindikana, ninapanda inakatalika, ninapanda inakatalika. Sasa sijui ilivyoisha, sikuona imeishia wapi, sijui limedumbukia, sijui limetoka, sikuona. Hapo Mungu ameona kwamba umeshindwa, akaona kukua nini, akuondoe kwenye usingizi kabla hujaona matokeo, ili kwamba usikate tamaa. Lakini huenda ulidumbukia wapi? Kule kuzimuni, kwa sababu ushindwa namna ya kufanya nini, ya uwezo wa kuwa na nguvu ya kukemea, ili kwamba uweze kutoka katika vijaribu vya namna hiyo. Kwa hiyo nguzo hii ni muhimu sana kwa Mkristo.
Kabisa uko tayari, hata kama akiwa shambani, akimaliza masaa 3 analima, anakwenda kama anakwenda kunywa maji, anaanza namuita Mungu. Mungu, nakushukuru kwa sababu umenipa na baraka hizi za kulima, hapa ninaendelea. Na kuomba endelee kunibariki na kuwa pamoja. Unamkumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya nini? Unamkumbusha. Kornelio alifanya nini? Alitoa sadaka kwa kusaidia watu wengi sana, lakini akiwa anamuomba Mungu ambariki katika maisha yake. Na katika kule kumkumbusha, sala zake na sadaka zake zilionekana mbele za Mungu, na Mungu akamkumbuka, akambariki, akamjibu. Sasa wewe Mungu atakujibu katika lipi ambalo huna nafasi ya kuzungumza naye?